Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kutupatia afya na uhai tukaweza kukutana tena katika darasa kama hili, tukiendelea na maudhui ya Al-Khulafa Ar-Rashidin. Katika darsa ya jana tulieleza namna Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyomwambia Sayyidina Abubakar kuhusu safari yao ya hijra, mpaka Sayyidina Abubakar akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, as-suhbatu ya Rasulullah, tutakuwa pamoja katika safari kama hii? Mtume akamwambia, naam ya Abubakar, tutakuwa pamoja katika safari hii. Na tukisoma safari yenyewe, ilikuwa ni safari ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abubakar wameipangilia kwa uzuri, na ilikuwa na mipango kamili. Si kuwa wataka kufanya hijra na ni jambo na ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wakamwatia Mwenyezi Mungu. Yatufundisha sisi kama Waislamu, mambo ni kwa mipango. Usifanye mambo kiholela holela. Ukitaka kufanya jambo lolote, jipange na uweke mikakati ambayo yatakuwezesha wewe ufaulu katika mpango kama ule. Kwa kuwa Sayyidina Abubakar alikuwa na hamu ya safari hii ya hijra, watu washatangulia wengine, yeye bado yuko asubiri amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, lakini tayari alikuwa ashafanya mipango wa safari kama ile. Alikuwa ashaweka vipando viwili, ngamia wawili wazuri ambao watakao watumia katika hijra, katika safari. Hiyo ni preparation ya kwanza. Na alipoambiwa kuwa hijra tutafanya pamoja, tutagura pamoja, Sayyidina Abubakar akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi tayari ninao ngamia wawili, kwa hivyo mmoja ni wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kwa sharti ya kuwa mimi nitanunua kile kipando nitakachokipanda mimi nitakinunua, kwa sababu hii ni safari adhimu, ni safari muhimu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka yeye pia apate zile thawabu za hijra. Kwa hivyo Mtume akanunua kipando kimoja. Isitoshe, safari lazima iwe na strategy ya kuwapoteza Makureshi, kwa sababu Makureshi walikuwa wako tayari wao kummaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wametoa notice ya wanted, Muhammad wanted dead or alive, huyu apatikane kwa namna yote, kwa kuuawa ama kwa kuwa hai. Na pia wakatoa fidia ngamia wengi sana, semekana ngamia 1000 kuwa ni fidia ya yule ambaye atampata Muhammad dead or alive. Kwa hivyo lazima wawe na mipango ambayo watawageresha wale Makureshi, watawazungusha wale Makureshi, watawahadaa wale Makureshi, Ikawa mwanzo njia itakayotumika iwe ni opposite, iwe ni njia ndefu. Kwa sababu jambo la kwanza, ikiwa wewe watafutwa, watu watakutafuta katika zile common areas, sehemu ambazo za kawaida. Watakuangalia nyumbani kwako, watakuangalia kwa rafiki yako, watakuangalia maskani unapokaa. Wakikukosa ndo watakwenda kutafuta kwingine. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Sayyidina Abubakar, wao ile safari yao ya hijra wakaifanya kinyume. Njia ya Madina ni hivi, wao wakaenda opposite, wakaenda njia nyingine kabisa, mzunguko yani. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wajua kuwa huyu enda Madina, njia atakayotumia ni hii. Pili, lazima mwanzo wawapatie tabu wale Makureshi kuwatafuta, watoke katika ile sehemu ambayo wako, waende sehemu nyingine, watulie, wasikize habari, wawafishe moyo Makureshi, kisha ndo waanze safari. Kwa hivyo ikabidi watafute mahali ambapo watajifita pale Makka. Ikawa ni Gharu Thawr. Pango yenyewe ni ndogo, wameingia kwa tabu. Sayyidina Abubakar akaenda akaifanyia survey pango kama ile, akaiangalia ikoje, akahakikisha hakuna wanyama wabaya ndani, manyoka na mange, kwa sababu ndio sehemu ambazo wanajificha. Sayyidina Abubakar akaziziba ziba zile tundu kwa kitambara, kakata nguo yake, kazibaziba zile tundu, ukawa ni mahali ambapo ni safe wao kuingia na kujifita kule. Sayyidina Abubakar akamweka mtoto wake Asma binti Abubakar awe ndo mwenye kuwaletea chakula. Ni safari ndefu na ni safari ambayo itabidi wajifite mwanzo, lazima wapate kitu cha kujishikiza katika safari. Ikawa Asma binti Abubakar ni mwanamke mwenye tumbo la mimba, lakini akawa ndo mwenye kuwapelekea chakula. Mtandio wake akiukata sehemu mbili, mmoja wa kujitanda na mmoja wa kukifungia kile chakula ama kukifinika kile chakula. Akaitwa Dhatu Nataqaini, mwenye mitandio miwili. Akawa kwa siku tatu binti kama huyu yuenda kuwapelekea Sayyidina Abubakar na Mtume sallallahu alaihi wasallam chakula katika Gharu Thawr. Kwa hivyo masala ya chakula yakawa yashakuwa sorted. Akawekwa mtu wa pili ambaye atakuwa ni mwenye kuwaletea habari za watu wa Makka. Kama tulivyosema ni kuwa information is power. Ukiwa wewe na information, unazo habari, utajua namna ya kujipanga, utajua namna ya kuipelekesha ile safari yako. Akawekwa Abdullah ibn Abubakar awe ni mwenye kupeleka habari. Kwa siku tatu yeye atakuwa habari Makka akipeleka katika Gharu Thawr. Mtu wa tatu ni Amir. Huyu alikuwa ni guide, mwenye kuongoza katika safari. Atawaonesha zile njia, kwa sababu njia inayotumika si njia ya kawaida. Akawekwa, akawa yeye ndo mwenye kuwa guide katika ile safari.
Makureshi wakawa wamtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makureshi wakatoka kwenda kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafika mpaka pale kwenye Gharu Thawr, wakapanda pale kina Abu Jahal. Sayyidina Abubakar akawa ni mwenye wasiwasi, akasema huyu lau wataangalia nyayo zake tu atatuona ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma dhannuka bi ithnaini Allahu thalithuhuma, watarajia nini Abubakar? Watu wawili, watatu wao ni Allah jalla jalalu, sisi tuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Sayyidina Abubakar akapata mtihani mwingine wa kuumwa na nyoka baada ya kuwa amefinika guu kwenye tundu moja. Alipoumwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amelala kwenye mapaja yake, akapata usingizi akalala pale. Akaamshwa na tozi la Sayyidina Abubakar lililomwangukia katika uso wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamtolea mate yake, akamtufia, akampaka Sayyidina Abubakar, maumivu akamalizika pale pale. Mwenyezi Mungu akajalia kutakuja na buibui, kutakuja na spider ambaye ataweka utandu katika mlango wa Gharu Thawr. Kaweka lile tandu na akaleta na njiwa kataga pale. Makureshi wakaona hapa hakuna dalili ya kuwa kuna mtu ameingia, kwa sababu tandu liko vile vile, ndiwa yuko pale, hakuna dalili yoyote kuwa ule utandu umepasuka au kumefanyika jambo lolote. Wakajiondokea. Baada ya siku tatu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatoka na Sayyidina Abubakar na Amir, wakawa waelekea Madina. Katika Makureishi kuna bwana mmoja aitwa Suraka ibn Malik. Huyu hakufa moyo kumtafuta Mtume. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna fidia ambayo imewekwa na yeye ana hamu ya fidia kama ile. Kuna pesa kitita. Akawa ni mtu ambaye yuajua namna ya kufuata zile athari za watu. Kisha ni mtu ambaye ni shujaa katika vita. Yasemekana hajawahi kuingia kwenye vita akaangushwa katika farasi wake. Hajawahi. Yeye akipambana kuanzia mwanzo wa vita mpaka mwisho yuko juu ya farasi. Huyu Suraka akawa yamfuata Mtume, atafuta zile nyayo mpaka akampata, akaona wale Mtume na Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar hana hali, aambia Rasulullah, Suraka yule yuaja, ashakwenda nyuma huku amlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara ashakwenda upande wa kulia, mara ashakwenda upande wa kushoto. Ambia Rasulullah, Suraka huyu atufikia. Mtume amwambia, ya Abubakar, usiwe na wasiwasi. Mtume atembea kama kawaida. Ya Rasulullah, huyu Suraka mara kitahamaki ule farasi ameanguka, amepinduka, Suraka chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na safari yake. Suraka akajikutakuta, akajitafuta farasi wake, akampanda tena, akaanza kumfuata tena Mtume. Kitendo hiki kimetokezea mara tatu. Kila akimkurubia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule farasi yupinduka, Suraka yuanguka. Yaani wewe kama katika vita huanguki, basi hivi vita vya Mtume sallallahu alaihi wasallam utaanguka. Wapigana na Mwenyezi Mungu. Ushujaa wako kwa Mtume si chochote si lolote.
Baada ya mara ya tatu Suraka akanyanyua mikono yake akataka peace, amani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia Suraka, waonaje wewe ukavaa kikuku cha Kisra cha mfalme wa Fursi? Waonaje wewe ukavalishwa kikuku cha mfalme wa Fursi? Sasa wakati ule haingiliki akilini, Wafursi ndo superpower, wao ndo wapambana na Waromu. Vipi leo nipate kikuku cha mfalme? Kama leo uambie utakwenda kupanda the Beast, gari la president wa USA, yaingia akilini utakwenda kupanda gari lile? Kupanda Uber yenye mbala. Lakini mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama anampatia bishara Suraka. Na naam, baada ya miaka takriban 20 Mtume ashafariki, Saidina Abubakar ashafariki, khilafa iko katika mikono ya Saidina Umar radhiallahu anhu. Wamekwenda kuftahi Fursi, ngawira zikakusanywa. Mara kitahamaki aulizwa, Suraka uko wapi? Haya, tukua hichi kikuku cha mfalme aliyobashiria Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam miaka 20 iliyopita. Akapatiwa Suraka avaa, akakivaa. Kisha Saidina Umar akamwambia, handudishie. Mtume asema utakivaa wewe, hutokitukua. Akakitukua Saidina Umar, kisha akazigawanya zile ngawira zikawa ni sadaka kupatiwa maskini.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.